Hutuba imezungumzia imani, hutuba ambayo imejirudia kama vile ni part 2, part 1 ilikuwa wiki iliyopita. Lakini somo la imani lilidumu pale Maka miaka 10. Miaka 10 Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahubiria watu imani mpaka imani imekaa sawasawa. Ndio Mungu anamtuma Jibrilu, hebu mlete huku sana nije nimpe swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi kuhusu imani, anasema ya bani Adam inni aqamtu samawati wal ardi, inni aqamtu samawati wal arda fil hawai bila amadi biismi wahida min asma'i fahala astaqamat qulubukum bi alfi mau'izati min kitabi. Mungu anauliza, sijui kama utanipa jibu. Anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu, akiwa ndio baba yenu na Hawa akiwa ndio mama yenu. Inni, mimi Mungu, akamtu samawati wal arda, nimezisimamisha mbingu saba na ardhi saba, fil hawai, hewani huko, bila amadi, pasi na kuwa na nguzo, biismi wahida min asma'i, kwa jina moja tu katika yale majina yangu mengi, nikachukua jina moja tu nikaitumia mbingu ikasimama na ardhi ikasimama. Fahala, basi je, astaqamat qulubukum, hivi ndio nipate tabu kusimamisha imani katika nyoyo zenu, bialfi mauidhatu min kitabi, kwa mawaidha 1000 katika kitabu changu ndio nyoyo zenu zipate imani ya kweli. Yani inarudi katika ile aya aliyosoma imamu hapa, a antum ashaddu khalqa amisamau banaha. Hey, hivi nyinyi wagumu sana wa kuumbwa au kuumba mbingu na ardhi ndio ngumu? Akamtu samawati wal ardha, narudia kipande hiki, akamtu samawati wal ardha, hadithi al-Qudsi, si Qurani, ni hadithi, maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hadithi al-Qudsi. Ukienda katika kitabu Mauidhatul Baligha utazikuta habari hizo. Muda mwingine wanaita Daudi ya Zaburi ya Nabii Daudi, na kwa bahati nzuri hii wameitarjama. Nenda dukani mwambie nataka Zaburi ya Nabii Daudi iliyofasiriwa au Mauidhatul Baligha iliyofasiriwa, utapata maneno kama haya. Ya bani Adama, enyi wanadamu, inni, mimi Mungu, akamtu samawati wal arda, nimezisimamisha mbingu saba na ardhi saba, fil hawai, angani huko mnapoiona, bila amadi, sijatumia nguzo yoyote, sijamtafuta Mchina wala Mjapani wala Mwisraeli, biismi wahida min asma'i, kwa jina moja tu katika majina yangu mengi. Tumezoea Mwenyezi Mungu ana majina 199 ndio aliyotajia katika Qur'ani, lakini moja kalificha. Haya 99 yako katika Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu ana majina 1000. Ukitaka uyapate majina yote 1000, nunua kitabu kinachoitwa Jawshanul Kabir. Tunazungumza vitu, tunajaribu kutaja na vitabu ili tunakusaidia wewe, kwa sababu muda huna kukaa darasani. Kwa maana hiyo, katika majina yake 1000 Mungu anasema nimechukua jina moja tu, mbingu saba ikasimama na ardhi saba ikasimama. Na mbingu moja ujazo wake ni miaka 500, kwa kutembea kwa usafiri wa chombo cha usafiri. Na kutoka mbingu kwenda mbingu hapa pana miaka 500, na mbingu nyingine thickness ile ule ujazo ni miaka 500. Mbingu saba zimesimama bila amadi, bila ya nguzo, biismi wahida, kwa jina moja tu, min asma'i, katika majina yangu mengi. Fahala, kiumbe wewe dhaifu we, hivi ndio nikusimamishe wewe moyo wako upate kusimama kuingia ya imani, bialfi mawidha, mpaka yatumike mawaidha 1000 min kitabi, katika kitabu changu, ndio wewe utasimama imani. Utaweza kumjibu Mungu? Shekhe katukumbusha Mtume alipotoka Maka kwenda Madina. Madina imeitwa Madina kwa ajili ya imani, lakini Madina ilikuwa inaitwa Yathriba, ndio jina lake Yathriba. Ukienda katika kitabu kile Qissatul Miraj utakuta Mtume Muhammad alifika katika mji ule wenye mitende mingi. Jibril akamwambia inzil, shuka, fasalu hauna swali hapa. Fafala Mtume akafanya hivyo, hapo akapanda. Kisha Jibril akamwambia Mtume, hapa wewe utahamia. Weza tuseme Mtume, hapa utahamia, waiko siku utahamia hapa. Ilikuwa ikiitwa Yathriba. Lakini baada ya Mtume kufika Madina, kuizungumza dini, kuwapa watu imani, na imani ikathibiti katika nyoyo, ile Madina yote ikawa ina nuru, ndio ikaitwa hii ni Madinatul Munawwara. Huu ni mji wenye nuru. Si kwamba nuru wenyewe waliitwa Wachina wakasambaza taa Madina yote, kwamba ikifika saa 12 tu automatically mji mzima unawaka taa. Shekhe, nuru ya moyoni, kila mmoja ukimwona unamwona huyu anang'aa nuru, nuru ya imani shekhe, si nuru ya mataka kama wewe. Ikaitwa hadhihi Madina. Mtume masahaba wa Madina wanampokea kusema twala albadiru alaina. Umemwona mtabadiru, twala albadiru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukuru alaina madaa lillahi da. Imetuchomozea mwezi albadru. Mtume Muhammad wamemfananiza kama vile giza alafu amekuwa na mwezi, manake ni nuru. Min thaniyati alwidai, nuru hii imetoka kula alikofikia Mtume kunakoitwa thaniyati alwidai. Basi wajaba shukuru alaina, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Allah. Madaa lillahi, daimida Mwenyezi Mungu ametuletea ulingano huu. Mtume akawajibu akawaambia, ya ayyuhal mab'uthu fina, nyinyi wenye kufikiwa na sisi, jitu bi amri al-matai, nimekuja mimi sikuja kutangaza mpira wala kutangaza mziki, nimekuja kwa amri ya yule ambaye mwenye kutiiwa. Kuja kwangu inatakiwa munitindo, kutakuwa na faida. Mtume Muhammad si peke yake tu, alipokelewa yeye na wakapokelewa na maswahaba, alisaidiwa yeye na wakasaidiwa na maswahaba, kundi lote la kutoka Maka. Shekhe, mtu alikubali kukata mitende yake bwana ukutumia wewe. Mtu alikubali bwana nyumba hii kaeni nyie. Wewe leo unajisema una imani ya dini, mwalimu wa madrasa ana watoto 100 anasomesha au ana watoto 50, alafu mwezi wa Ramadhani mwalimu huyu anakosa futari. Weza tuseme Mtume, yaani ajabu jue. Mwalimu wa madrasa ana watoto 50 au ana watoto 80 na 70, Alafu inatokea mwezi wa Ramadhani, huyu mwalimu wa madrasa huyu anayewasomesha watoto hawa, shekhe inafikia anakosa futari. Na alafu kama madrasa kafunga kwamba vijana kwa hapana, vijana wanahudhuria kuja kusoma pale. Yaani wazazi kama wanaamua, mzazi mmoja kila siku anaamua kuchukua fungu la miogo. Maanake sisi mjue hatuna kujitahidi kivyo, si ndio? Hata ukitaka fungu la miogo, alhamdulillah, alhamdulillah, sisi tunashukuru tu. Basi atena kujiwekea wazazi kwamba mwezi wa Ramadhani tuweke zamu, wewe mwezi ngapi unapeleka futari kwa shehe, na wewe mwezi ngapi unapeleka daku kwa shehe. Basi inafikia mwalimu wa madrasa mwezi wa Ramadhani anakosa futari, na vihali anasomesha watoto sio Wagalatia Waislamu. Wote sema na imani. Lakini imamu msikiti una waumini 50 au 60, imamu huyu mmoja, ila imamu mmoja, basi watu 50 shehe, imamu inafikia wakati anakosa daku, imamu inafikia wakati anakosa futari. Ila sasa siku imamu baadaye ya 20 ukokoto, maana wanajadili ibada tu, aendesha ibada hawamjadili huko watu 20. Sasa siku imamu shekhe kanywa maji tu pengine na kwa mbili atende, akiswesha kama hiyo ile suni ile ile suni suni wapi shekhe? Mazingira yake mnajua. Maana wametaka laka 20 lazima swalishe 20. Siku akijikuta tumbo lake liko hovyo, unaona swalisha 8, shekhe zunguku gumzo. Shehe ni wewe. Yule bigoni suni si mwenzetu. Leo ya tatu leo laka 8 8. Kwa sababu tuna vitu. Yaani wa alafu tunajihesabu sisi hivi Waislamu ni kweli msikiti wenye waumini 50, msikiti wenye waumini 40, msikiti wenye waumini 60 wanaweza wakashindwa kumiliki mtu mmoja? Ikiwa masahaba wa Madina waliweza kumiliki mtume na masahaba waliotokea Maka kijiji kizima. Unasema una imani wewe? Imani hatuna. Lakini hebu angalia huyu mwalimu wa madrasa anayekusomesha mwanao. Shekhe, mtoto ile kuzungumza kwenyewe kwake tabu, mwalimu anafanya kazi kubwa kuligonga jiwe hili mpaka liweze kupenya kitu. Lakini shekhe, inafikia wakati mwezi wa Ramadhani imefika, mwalimu bado anasomesha, basi mwalimu anakosa daku, mwalimu anakosa nini, futari, na bihali ana vijana Waislamu anayewasomesha na wana uwezo sasa, si kwamba wote pakavu, wanaweza vizuri tu, futari tatu tatu. Wewe bado nuru ya imani. Ndio maana Mungu akasema katika hadithi al-Qudusi, astaqamati qulubukum bi alfi mawaidha min kitabi, hivi ndio nitumie mawaidha 1000 ndio imani zitakaa sawa sawa. Waislamu hatuwezi tukafaulu bila kuwa na imani. Hii swala tano tunaiswali hivi vyote hivi, lakini kwanza ni imani. Ndio Mungu akasema, araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatim. Ile yenyewe ina shaka, yaani unawasukumilia mbali mayatima, wala yahudu ala taami miskini, wala mtu haoni umuhimu wowote wa kuwalisha masikini. Alafu kibao kimekujaje? Fawailu lilmusallina, basi adhabu inawasubiria wanayeswali wenyewe. Sasa unayeswali umekozeka nini? Unaswali tu swala kama mazoezi. Watu wamejiwekea Jumapili, kila Jumapili kukimbia jogging, na wewe ndio umejiwekea mazoezi yako, lakini huna lolote katika imani ya dini. Basi fawailu lilmusallina, hawa wanayeswali mnawasubiria hao. Tujikague, Aliyesoma Qur'ani alafu akawasomesha wenzie, huyu ndio mheshimiwa. Lakini aliyesoma Qur'ani na kusomesha wenzie, huyu ndio anayedharauliwa. Na ndio maana hata watoto tunakuwa changamoto. Yaani mtoto shule hata naye tabu shehe. Upate naye tabu. Lakini jambo la madrasa, yaani shule anakwenda bila kuhimizwa, lakini chuoni ikifika muda kwenda chuoni msukumane sukumane. Shule inawezekana akaambiwa saa 12 awali na anawahi kweli. Siku nyingine unafikiria mpaka umshindikize kutokana atatoka alfajiri sana, lakini yuko tayari kutoka peke yake kwa sababu anaona kule wale ambao waliofaulu wana maendeleo kiasi gani. Lakini madrasa, shekhe, umsukume sukume, vinginevyo mshindikize mpaka madrasa ile urudi, vinginevyo hendi. Kwa sababu gani? Haoni kama kuna matokeo mema. Lakini anasababisha nani? Tunasababisha sisi tuliotangulia kujua dini. Haiwezekani madrasa yenye watoto 50 yenye watoto 60, alafu mwalimu ikawa anashindia miogo, mwalimu hajui anakula nini. Haiwezekani msikiti wenye waumini 40 50, alafu imamu ikawa maisha yake ya kubabaisha babaisha, yaani imamu hapa kote ana madeni hapa, anakopa hapa na wanamkopesha sababu anamuogopa, anaweza akaombea dua akafilisika na duka yenyewe. Manake unajua mashehe wanasindika wao ni wachache, si ndio? Basi atakupa tu basi, maana atamaliza kote hapa kukopa, akitoka hapa atakwenda kule, lakini ana waumini maisha yao safi. Shehe yuko kwenye swala siku utakuta swala rakaa 5, siku rakaa 3, alimradi ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Hayuko.